As an ODM member. I think when I was following the nini today, the MCAs nimeona wakiongea sana juu ya ODM. Most of them are lawyers. And they're the one telling Sifuna to leave ODM because we can't work with a conman called Uhuru Kenyatta mwenye anataka kuharibu party yetu. I think Babu Owino once told us, na tulikuwa tunamchukua hii issue kama mzaha, that Uhuru conned Raila Amolo Odinga. It is true. Now that Raila is not there, anataka kuharibu hii chama ndio apate njia yake nzuri ya kuweka watu wake kwa uongozi. I think on this issue of Sifuna, when somebody who is a lawyer said this yesterday, when a lawyer is telling us that when Sifuna leaves, ODM will fall. My friend, Sifuna come from Bungoma. There is not even a single MCA. As a Secretary General of ODM, even a single MCA from Bungoma is not in ODM. Leave alone the MP. Even a single MCA, and you are the Secretary General. Who is going to live with him? He's not from Kakamega. He's not from Vihiga or neither from Busia. So who is Sifuna to us? When we have competent men who can take this position and run with the and run ODM the way we want it. So, for you to tell us all this hullabaloo that you are telling us, stop this. If Sifuna is a man enough, let him leave. Because we've been told the other time when he went for the burial of Jirongo, the chopper that took Uhuru Kenyatta to Jirongo is the same chopper that picked him from Sindo. Who is this? Sifuna is a mole in ODM and he should leave ODM. I think Otiende did us a wrong thing. Otiende is the one who has convened this meeting as the deputy party chairman. He's the one who has convened the meeting that we should go for a talk. But the likes of Matakwi, this MC from Nini, Korokocha has given us a leeway. We should throw Sifuna away. Why are we bembelezing this guy? On the issue of Singapore, for these people who are telling us that it cannot work, if you can't do something, let the guy who wants to do it, do it. You sit aside, let Ruto do it if he can do it. Ruto is the right person to do this. Because these leaders that we've been having from Central, for the last 62 years, we've had leaders from this Central and the Rift Valley. What they did is to build their Central Kenya. Even I'm afraid even the Kambas are supporting the Kikuyus. Somebody has even a tarmac road, even at his home. And you also mention that. So when you are supporting these people, you just support them. You don't even have water at your place. You don't have a tarmac. Even the road going to Kalonzo's home is still murram road. And you are telling us that we should support the same people. But let these other people rule this country. We cannot be ruled. The central people need this country, need this power by the back door. And that's why Uhuru Kenyatta is splashing all these billions, is splashing all over the country. So, my friend, let Ruto do whatever he can do. Singapore started with this, the way he's building this affordable house. Now that Gachagua is telling us what Ruto is doing in Nyanza today is what he did the other side. Ruto is building roads in Nyanza. For your information, if you don't come from Nyanza, leave Nyanza alone.
Thank you, thank you.
Ruto went there and took money to Central Kenya. In Nyanza is building road, and that is the hiyo ndio hasira hao watu wako nayo. My friend, leave Ruto alone with the Nyanza people. Wait for your turn. When your turn comes, Joe told you you'll wait for the government in the next 50 years. Wait for it. Thank you, Mr.
Thank you, Mheshimiwa.
Speaker.
Thank you, thank you.
Asanteni sana, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Ghetto Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi ni incoming MCA Orera Ward. Mimi naenda kusimama pale Orera Ward, wamenisumbua sana na simu. Naenda kung'ang'ana kiti pale na Nuru Malobo Kanga ule Mbeumo. Kwa hivyo najua nitamshinda. Mr. Speaker, nataka niingie kwa mada haraka haraka kwa sababu mada ni mingi na watu ni wengi wenye wanataka kuongea. Mr. Speaker, mada ya kwanza nataka kuongelea hii mada ya nini? Hii ya ODM. Mr. Speaker, kwa ODM hakuna mwenye huwa tunapenda. Hata hao watu wote watoke kwa ODM. Bado sisi tunapenda tu hiyo party. Mimi kwanza naomba watoke wote. Hiyo chama tuone tu Ruto ametuwekea picha ya Raila pale kwa debe 2027. Raila bado anapata tu milioni 7 yenye huwa anapata. Ndiyo tena Ruto atangazwe, mimi niende handshake na Ruto kwa sababu mimi ndio minister, prime minister hapa Kenya. Kwa hivyo Mr. Speaker, huyo mwenye anasema anataka kutoka ODM asingoje afukuzwe, watoke tu wote, watoke tu wote, sisi hatuwapendi. Mimi nikienda kwa ballot box kupiga kura, naenda kupigia Raila, but nikifika pale nipate mtu pia amechora Nini picha ya machungwa hapo, huwa anapiga tu by the way, lakini huwa simpendi, naenda kupigia Raila. Kwa hivyo huyu hata akitaka kuenda kwa nini, kutoka aende kwa ile chama ya masikio ya punda, atoke aende. Kwanza hiyo chama imemfaa sana. Mr. Speaker, nataka kuongelea vitu serious. Kuna vitu nimesikia hapa, mada ingine mtu ameleta hapa ati Ruto alidanganya watu wa Mount Kenya, alikuwa akienda huko anapewa nini jaba. Alafu saa hii Nyanza anapewa samaki. Mr. Speaker, mnajua vizuri hapa ya kwamba Ruto ni pastor, evangelist William Samoei Ruto Dhiambo. Ni mtu akienda mahali akitaka kuanza kuongea lazima aanze na Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini hao watu wa koti kubwa walikuwa wamemweka na vitu mingi. Ati Ruto akienda tu huko akitoka tu juu ya gari, asa pewa jaba inatoshana hivi. Na anafosiwa kule. Mungu awalaani kabisa. Mnapea pastor jaba kule. Ndio kwa maana Ruto akatoroka huko. Juu anapewa jaba, anapewa ile pombe yenye imechemushwa na nini? Na nini? Na asali. Inaitwa Muratina. Na Ruto ni pastor. Sasa sasa hii ameenda Nyanza. Huko anapewa mbuta, anapewa samaki. Mimi nataka niwaambie, hii Kenya hakuna mwenye anaweza ua Ruto. Ati mambo ya pombe sijui nini. Kitu inaweza ua Ruto ni kitu moja tu peke yake. Skirt peke yake. Lakini hizo vitu zingine hakuna kitu ambayo inaweza ua Ruto. Na ndio kwa maana Ruto ametoroka Mount Kenya. Kwa sababu huko alikuwa akienda akikutana na msichana, msichana kifua inatoshana hivi na mguu ni ndogo kama mguu ya swala. Saa hii Ruto ameenda Nyanza. Akiangalia huku kando anaona Gladys Wanga. Akiangalia huku anaona Milo Gesagesa. Hata kama ni wewe unaweza toroka. Kwani wewe si mwanaume? Uende Mount Kenya mahali ukipata na mwanamke anatembea hivi. My friend, wacheni kudanganya Ruto bwana. Wacheni uongo bwana. Ruto pia ni mwanaume.
Wanaheshimu warembo wa West wa nini wa Central.
Ruto pia ni mwanaume. Mimi nataka niwaambie, sisi kama watu wa ODM 2027, si tunapenda Ruto sana, hapana, lakini tunaenda kuamuka tupigie Ruto na tulinde hiyo kura. Umejua ni kwa nini? Sisi pia hii ni kura ya chuki, tunaenda kuzuia wenye wamekuanga wakituzuia kuingia president. Kwa hivyo raundi wamepatikana. Umejua mimi nasemanga Ruto ni kama swara. Sisi Wajaluo, swara ikikimbizwa na waindaji ingie kwa boma yako, wewe ui. Wewe unaipea chakula, waindaji wakishatoka unamtoa iende. Ukiua umeleta migadho kwa boma yako. Sasa Ruto alikuwa anafukuzwa na hao watu wa koti kubwa, akaingia kwetu, tukamkaribisha. Sasa hii anatupeleka Singapore. Ala, unapata Mjaluo mjinga anaishi kwa nyumba ya mabati hapa yenye haina kabiro, nyumba inakaa hivi, hataki kuenda Singapore. Hao Wajaluo ni wajinga sana hao. Unapata Mr. Speaker, kidogo tu. Mr. Speaker, ukitaka kujua Jaluo ni mtu bure, ukitaka kujua Jaluo ni mtu bure, hao Wajaluo ndio wanaishi kwa nyumba ya mabati hapa Soweto. Nyumba ni ya mabati na ni single room, na anakaa hapo ndani na mtungi ya gas, ni kama mwenye ako ICU, na bado anapinga Ruto. Na Ruto sahii anakujengea affordable, ndio wewe pia ukuwe landlord. Unapata Mjaluo taki. Ukienda hapa Kibera, Mjaluo anaishi kwa nyumba matope yenye imekaa hivi na ameweka vitu za milioni ndani. Sasa Ruto anakujengea nyumba, wewe pia usalimie watu kwa balcony hivi. Utaki, hatunapinga Ruto. Kwani wewe uko na nyota ya umaskini? Mimi nataka niwaambie Mr.
Hapo umeongea mbaya Ken bwana.
Speaker, Mr. Speaker, order, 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 order. Order nimalize. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Kenya ya sahi, Kenya iko sawa. Uchumi iko sawa. Mimi nilisema uchumi ya Kenya sahi ni mzuri kama Ruto hajachukua ugali yenye nishaweka kwa meza, uchumi iko sawa. Kwa sababu hii ndio Kenya tulikuwa tunataka. Kama sahi Mkikuyu unaweza mpata kwa bunge la Mwenja Karanda, hiyo Kenya iko sawa. Umejua kitambo wa Kikuyu tulikuwa tunapiga siasa hapa au wanasumbua na Kanjo huko Mudhuru. Sasa hii tuko na wao hapa. Sasa hii ni mzuri, nikipiga siasa nasikia mtu hapa anasema Muriega Muriega regi. Kenya iko sawa. Allow Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, mambo moja tu. Sasa hii Kenya, Mr. Speaker, hii Kenya tulikuwa tushatekwa nyara. Ruto amekuja kutusaidia. Kwa sababu gani? Hii Kenya hata saa hii ulikuwa unataka kutumia mama yako pesa, uweke namba moja wrong, iende kwa wrong number, unapata imeendea Njoroge.
Mwangi, sijui nani. Kwani hao ndio wanachukua watu pesa ya wrong number? Hao watu walikuwa tushatukona. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, hata kama unga itafika milioni 1, bora tuko na Wakikuyu Jacaranda, mimi niko sawa. Kenya iendelee.